Karibuni waandishi wa habari na wageni wote waalikwa katika mkutano wa Mheshimiwa Luhaga Mpina, mbunge wa Kisesa, ambao unafanyika Best Western Dodoma City Hotel. Karibuni mwanze kujitambulisha kwa majina na vyombo vya habari ambavyo mnatokea. Karibuni.
Kwanza nimesikia utambulisho wenu na nawakaribisha sana sana kwenye hii, kama ambavyo mmepata maelezo ya utangulizi, na wote mnajua kwamba bajeti ya serikali bado inaendelea. Kwa hiyo serikali bado inaendelea kupokea ushauri mbalimbali kutoka kwa wabunge, kutoka kwa wadau mbalimbali, na wote mnafahamu pia kwamba muda wa mle bungeni pia wakati mwingine unakuwa mdogo sana kwa ajili ya bajeti nzima ya serikali. Kwa hiyo nilipata fursa ya kuchangia bungeni, lakini pia nilipata fursa ya kuchangia kwa maandishi, lakini pia tunaona kwamba nafasi hii ambayo mmeitoa hii itakuwa nzuri pia kwa ajili ya kufikisha maeneo mbalimbali ambayo yanahitaji kuishauri serikali katika maeneo mbalimbali. Sasa ndugu waandishi wa habari, nichukue nafasi hii sana kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema na maarifa, ambapo leo ni zaidi ya miezi mitatu sasa tumekuwa sisi hapa Dodoma kwa ajili ya kupitisha hizi bajeti ya serikali. Pia kwa azma hiyo hiyo nimshukuru sana Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson na naibu spika na mwenyekiti na wenyeviti wake wote wa bunge, katibu wa bunge na timu nzima yake kwa namna ambavyo wametuongoza vyema katika kipindi chote hiki cha kujadili na kupitisha bajeti ya serikali. Pia nashukuru sana upande wa serikali ambao wameongozwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa kwa namna walivyojibu maswali na kutolea ufafanuzi katika maeneo mbalimbali. Ndugu waandishi wa habari, nichukue nafasi hii pia muhimu sana kuvipongeza vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, ambapo Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ, Jeshi la Polisi, Jeshi la Magereza, Jeshi la Uhamiaji, Jeshi la Zimamoto na Uokoaji na Idara ya Usalama wa Taifa kwa kazi nzuri sana wanayoifanya ya kulinda amani na usalama wa nchi yetu, kulinda mipaka, kulinda raia na mali zao, kazi ambayo wamekuwa wakiifanya, kazi ambayo imekuwa ikifanya na vyombo hivi usiku na mchana kwa uzalendo na kwa kujitoa kwa kiwango cha juu sana, na kuifanya nchi yetu iendelee kuwa kisiwa cha amani. Ndugu waandishi wa habari, kipekee nichukue nafasi hii sana kumshukuru Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa namna ambavyo amekuwa akiongoza serikali na kuhakikisha kwamba maendeleo ya Watanzania yanapatikana, ambayo tumeshuhudia miradi mingi ikijengwa, mingine ikikamilika na mingine ipo bado inaendelea katika hatua mbalimbali za ukamilishaji. Nyinyi ni mashahidi kwamba Ikulu ya Chamwino imejengwa imekamilika, ujenzi wa mji mkuu wa serikali kule Mitumba, majengo yanaendelea kuota kama uyoga, bomba la mafuta kutoka Uganda, bwawa la Mwalimu Nyerere, reli ya SGR, mradi wa kuchakata na kusindika gesi asilia wa LNG, daraja la Tanzanite, daraja la JPM Kigogo Busisi, ujenzi wa meli ya MV Mwanza na ujenzi wa MV Mwanza hapa kazi tu, ujenzi wa uwanja wa ndege wa kimataifa Msalato, ununuzi wa ndege mpya ya mizigo, lakini miradi mingine ya elimu, afya na maji, barabara, pamoja na kuanzishwa hata kwa tume ya mipango ambayo nayo ni jambo tulilisubiri muda mrefu sana. Haya si mambo madogo kama taifa, tuna kila sababu ya kujivunia. Pia niwapongeze Watanzania wote na wapiga kura wangu, wakiwemo wapiga kura wangu wa jimbo la Kisesa, kwa namna ambavyo wamejitoa kwa hali na mali katika kulijenga taifa letu katika shughuli mbalimbali za kijamii na kiuchumi. Nimepitia mpango wa maendeleo, hali ya uchumi na hotuba ya Waziri wa Fedha na Mipango kuhusu bajeti kuu ya serikali ya mwaka 2023-2024. Pia nimepitia taarifa ya kamati ya kudumu ya Bunge na taarifa ya kamati ya kudumu ya Bunge ya bajeti. Kwa ujumla hotuba hizi zimetoa takwimu na taarifa muhimu sana ambazo zimewezesha waheshimiwa wabunge kutoa michango yetu. Aidha, nimpongeze Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Mwigulu Lameck Nchemba, naibu waziri wake Hamadi Hamisi Chande, katibu mkuu na timu yote ya watumishi wa Wizara ya Fedha na Mipango na taasisi zake zote kama BOT, TRA, NBS na ofisi ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG.
PPRA na kadhalika. Kamati ya kudumu ya Bunge ya Bajeti kwa kazi nzuri sana walioifanya. Sasa kipengele cha pili ni sifa ya bajeti bora. Sifa ya bajeti bora ni inatakiwa iweje? The proper budget inatakiwa iweje? Kwa mtizamo wangu mimi, bajeti bora ni lazima iwe na sifa muhimu zifuatazo tano. Moja, iwe ni bajeti inayokwenda kutatua matatizo yaliyopo ya mfumo wa bei, ugumu wa maisha, ajira na kupunguza umaskini. Sifa ya pili, lazima iwe ni bajeti inayotokana na tafiti za kiuchumi na mifumo ya kodi na sio bajeti inayoandaliwa kwa mazoea. Tatu, iwe ni bajeti inayotenga fedha katika maeneo sahihi, proper funds allocation, na muhimu katika huduma za kijamii, miundombinu ya kiuchumi na uzalishaji na uwekezaji. Nne, lazima iwe ni bajeti inayokwenda kuweka mifumo thabiti ya usimamizi na udhibiti ili kuhakikisha hakuna upotevu wa mapato, magendo, biashara haramu wala tishio lolote lile la kiusalama ndani ya nchi. Tano, iwe ni bajeti ambayo inakwenda kukomesha ubadhirifu wa fedha za umma na uingiaji wa mikataba mibovu ambayo imekuwa ikiliumiza sana taifa letu. Kwa hiyo ukiniuliza mimi kwamba sifa bora za bajeti inatakiwa iweje, ndio lazima iwe na vipengele hivi vitano. Mambo muhimu ya kiujumla. Mambo muhimu ya kiujumla, baadhi ya ibara katika hotuba ya waziri wa fedha zinahitaji ufafanuzi wa kina au kuondolewa kabisa kwenye hotuba ya bajeti ya serikali kwa kuwa zinakwenda kinyume na kanuni za bunge pamoja na sheria za nchi. Naomba kupitia mambo kiufupi ya kiujumla kama vipengele vinne hivi. Moja, naunga mkono pendekezo la kamati la bajeti la kutoa muda wa kutosha kuwasilisha na kujadili mswada wa sheria ya fedha Finance Bill walau mwezi mmoja badala ya siku 7 tu sasa hivi, ili kutoa nafasi ya kutosha kwa wadau na waheshimiwa wabunge kupitia kwa makini kabla ya kuupitisha. Na kipengele cha pili ni kamati ya bajeti kutowasilisha bango kitita linaloonyesha hoja 17 zilizoibuliwa katika kamati ya kisekta na majadiliano bungeni. Bango kitita hilo lingeweza kutoa hizo hoja, majibu ya serikali na mapendekezo ya kamati ya bajeti badala ya maelezo walioyatoa kamati kuwa walikubaliana na serikali bila kueleza walikubaliana nini na kulifanya bunge lishindwe kuelewa kilichoendelea. Kamati za bajeti, kamati mbalimbali za kisekta, lakini pia na kamati ya bajeti yenyewe na bunge lenyewe liliibua hizo hoja 17, lakini kamati ya bajeti hawakuzileta zile hoja. Kwa hiyo tunawataka zile hoja 17 zote wazilete zikiwa na mchanganuo. Serikali imesema nini na wao wamependekeza nini, ili bunge liweze kuchukua nafasi yake. Na ya nne, waziri wa fedha ametumia vibaya jina la Mheshimiwa Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, na tunaweza kusema amelitumia kwa dhihaka kwa sababu ni kinyume pia na kanuni zetu za bunge kumsingizia kuwa Mheshimiwa Rais alianza urais mwaka 2008. Huku ni kutumia vibaya jina la Mheshimiwa Rais. Kauli hii inatolewa kwenye hotuba ya serikali, ibara ya 9 ukurasa wa 5 wa hotuba ya waziri wa fedha, huku akijua fika kuwa wakati huo Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan hakuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Rais wa wakati huo mwaka 2008 alikuwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete. Sasa imekuwaje waziri aweke taarifa ya aina hii kwenye hotuba ya serikali? Naomba kuinukuu ibara hiyo. Anasema waziri wa fedha, Mheshimiwa Spika, serikali ya CCM chini ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ilianza mchakato wa kufanya tathmini ya uwezo wa kukopa na kulipa madeni, Sovereign Credit Rating, mwaka 2008, ambapo zoezi hilo halikukamilika kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo mdororo wa uchumi pamoja na kuyumba kwa soko la fedha duniani. Mwisho wa kunukuu. Sasa ibara kama hizi kukaa kwenye hotuba ya serikali na zisiporekebishwa zinaleta mkanganyiko mkubwa kwenye umma. Kipengele cha nne ni kupiga marufuku ufungaji wa biashara kwa sababu zozote zile. Hii ni ibara ya 126 ya hotuba ya waziri wa fedha ambapo anapendekeza kutofunga biashara kwa sababu zozote zile kuanzia tarehe 1 Julai mwaka 2007 2023. Huku akijua kuwa kufunga biashara ni sehemu ya takwa la kisheria inapobidi kufanya hivyo.
Hakuna mtu ambaye atafurahi kuona wafanyabiashara anafungiwa tu biashara, lakini kuna wakati inabidi kufanya hivyo. Mazingira hayo yakoje? Mfano, mgodi au kiwanda kinachokutwa kinatiririsha maji machafu yenye kemikali za sumu kwenda kwenye makazi ya wananchi au kwenda kwenye vyanzo vya maji na kuhatarisha maisha ya viumbe hai na inahatarisha maisha ya binadamu lakini na viumbe hai wengine. Je, mamlaka za udhibiti zifanye nini? Siwache watu kweli wafe kwa sababu ya kulinda hizo biashara, kwamba mgodi huu hauwezi kufungiwa hata kama watu wanakufa. Mgodi huu hauwezi kufungiwa hata kama viumbe mbalimbali wengine wanakufa kutokana na kemikali hizo. Hizo mamlaka kama NEMC zifanye nini kikikuta mazingira kama hayo? Mfanyabiashara akikutwa hana vibali, anafanya biashara hana kibali, hana leseni, hana nyaraka yoyote ile, anauza bidhaa feki, anauza bidhaa bandia au zilizoisha kabisa muda wa matumizi. Mamlaka zinazohusika zifanye nini? TBS ifanye nini? TFDA ifanye nini? Athari una mazingira kama hayo, tahadhari zinazotakiwa kufanyika. Huyu mtu unasema tu kwamba haya, huyu mtu ashtakiwe tu, ashtakiwe, lakini biashara yake iendelee. Yaani wananchi waendelee kuuziwa bidhaa bandia, waendelee kuuziwa vitu feki kwa sababu tu biashara yake haiwezi kufungwa. Ni kweli tunakubaliana kwamba watu wengine wanafanya biashara haramu kwa sababu ukisema kwa sababu zozote zile, maana yake hata yule anayeuza madawa ya kulevya, maana yake hata yule anayeuza vitu haramu, maana yake hata yule ambaye anafanya biashara ya biashara hizi za magendo, na yeye asifungiwe biashara, aachwe tu hivi hivi. Wale wanaofaulisha fedha haramu na wenyewe, kwa sababu ni biashara na wenyewe waruhusiwe. Kwa hiyo nadhani kuweka ibara kama hizi lazima uziweke kwa tahadhari kubwa, kwamba kwanza kujua kwamba haya ni matakwa ya kisheria, pale inapobidi watu wataendelea kufungiwa biashara, kwa sababu sheria hizi zote ziko kwa ajili ya kulinda watu pamoja na mali zao. Kauli hii ya Waziri wa Fedha Dr. Mwigulu Nchemba inaleta mkanganyiko mkubwa wa kisheria na mifumo ya udhibiti nchini, lakini pia inarudisha nyuma jitihada za serikali zinazofanywa na mamlaka za udhibiti katika kusimamia ustawi wa taifa na wananchi. Kwa upande mwingine, wataelewa kwamba serikali imekuwa ikiwaonea. Aidha, ifahamike kuwa ada na tozo zinazotozwa na mamlaka za udhibiti zipo katika mujibu wa sheria na zilikubalika kwa waziri mwenye dhamana ya fedha. Hivyo si sahihi kusema kwamba usimamizi wao makini unasukumwa na kuongeza mapato ya taasisi husika. Lakini pia ni muhimu kuthamini kazi nzuri zinazofanywa na mamlaka zetu za udhibiti katika kulinda biashara, usalama wa afya wa walaji na uchumi wa nchi. Taasisi hizo zimefanya kazi nzuri sana kama TBS, NEMC, TMDA, TPRI, OSHA, Polisi, TRA, DCEA, LATRA, EWURA, BOT, TCRA, IGA, TCAA, FIU, WMA, NACTVET, FCC, BRELA, PPRA na kadhalika. Zinapaswa kupongezwa kwa kazi hizo nzuri wanazozifanya. Kwa sababu waziri alipaswa kueleza bunge hatua alizofikia katika utekelezaji wa mpango wa kuboresha mazingira ya kufanya biashara nchini na uwekezaji, yani blueprint. Lakini pia waziri alipaswa kutueleza tu hatua alizochukua dhidi ya watumishi wachache wasio waaminifu ambao wamekuwa wakikiuka sheria na taratibu na kujihusisha na vitendo vya rushwa na kuwanyanyasa wafanyabiashara, badala ya kuzituhumu kiujumla taasisi za udhibiti ambazo zimekuwa zikifanya kazi nzuri sana kwa mujibu wa sheria na kwa ustawi wa nchi yetu. Sababu hizi mamlaka zinapofanya kazi vile vile zinawazuia wafanyabiashara wasiathirike, kwa sababu kwa mfano kama hakuna ushindani ulio sawa, hamwezi kufanya biashara. Kama wewe unauza bidhaa original, mwenzako anauza bidhaa bandia, huwezi kufanya biashara. Kwa hiyo zikichukuliwa tu kwamba zinapotekeleza majukumu yake zinaonea watu, inakuwa mbaya. Ukusanyaji wa mapato ya serikali namba 4. Mapato ya kodi na yasiyo ya kodi ya halmashauri yamekuwa yakiongezeka mwaka hadi mwaka, ingawaje zipo changamoto.
Moja, malimbikizo ya kodi yenye mapingamizi mahakamani. Taarifa ya TRAB na TRAT kuishia Aprili 2023 inaonyesha kuwa mashauri 1155 ya rufani ya kodi yenye thamani ya shilingi trilioni 7.35 yalipokelewa na kusajiliwa katika mahakama ya rufani za kodi TRAB na TRAT, ambao mashauri 423 yenye thamani ya shilingi bilioni 849.8 yaliamuliwa, sawa na asilimia 15 ya mashauri yote. TRA ilishinda mashauri 344 yenye thamani ya shilingi bilioni 824 sawa na asilimia 81 ya mashauri ya mashauri yote ya mashauri yaliyosikilizwa kwa wakati huo. Walipa kodi nao walishinda mashauri 79 yenye thamani ya shilingi bilioni 25.7 sawa na asilimia 19. Mtiririko huu unaonyesha kuwa nafasi ya TRA kushinda ni asilimia 81 katika mashauri yote. Hivyo kama tungeweza tu kusimamia hizo kesi zote za